Safi mtazamaji, hata kabla sijakuonyesha hiyo clip ya William Samoei Ruto akimtetea mwanaye Michelle Ruto leo nimemwona nabii amejichanganya yeye mwenyewe. Nadhani hata yeye mwenyewe amegundua hapa nimechoma. Kama unakumbuka vizuri, siku ambayo anawatangaza wale, nadhani CS, kama nitakuwa nakosea utakuwa unanirekebisha, nadhani wafanyikazi wa serikali, wacha niseme hivyo. Siku ambayo alikuwa anatambulisha ma CS na watu kama hao, ndo siku ambayo alisema kina Mutyambai, IG Inspector General na DCI boss George Kinoti kama sijakosea, eti Mutyambai naye alisema anataka nani ile sijui ndio inaitwa termination leave au nini, hiyo ni Mutyambai. DCI Kinoti kana anatuambia kwamba ame resign. Yes, DCI ikawa anatuambia kwamba ame resign. Hiyo nakuonyesha video, nakuonyesha mpaka video clip. Ukitaka kujua jamaa sometimes waga anatudanganya, and hii hapa hata yeye mwenyewe anajua alitudanganya. Alitudanganya, alafu sasa hivi unajua ulimi unateleza, so ulimi ukateleza akasema kwamba alimfuta kazi. Unanielewa? So tayari tumemkamata hapa. Hebu tazama kwanza hii video clip wakati akisema DCI boss George Kinoti ametuma resignation letter, but leo amesema alimfuta kazi. So hivyo ni vitu vingapi? Viwili. So hebu tazama hizi videos mbili.
I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service.
Okay, hapo Kinoti alituma nani resignation letters ndio, na akakubali. So hii video nyingine ambayo inafuata ni video ya siku ya jana, jioni ya jana, akifanyiwa mahojiano, akifanyiwa interview na vyombo tofauti tofauti vya habari kana si ati kwamba aliulizwa, nadhani yeye mwenyewe aliropokwa tu akasema kwamba that's the reason why nilimfuta kazi huyo mtu. Hebu msikilize hapa.
Sorting out the economy, because that way we will have the resources to sort out our roads, to sort out our security, and to sort out the things that are dear.
CS Kindiki Kithure says, and I quote, "We cannot afford to have a country where citizens live in constant fear, and we will not spare any effort, even if it means using the KDF. The Constitution dictates that the KDF are then released only as a last resort, and of course to restore peace, but with approval of the National Assembly. Article 241(3)(c) of the Constitution. Is the banditry menace as bad and severe such that the government would consider KDF?
It is serious, but it hasn't reached the threshold for us to go to Parliament to get KDF involved. We, however, are sharing information, from intelligence from all sides. We are sharing facilities and resources. And in some of the areas, we are making the decision that it's good to have security installations in some of these areas. Like, for example, in that whole North Rift, we're going to have some of the training facilities for our security agencies to cement government presence in some of those areas and to make sure that whenever we need to deploy, we are not deploying from afar. So there will be, for example, a garrison being built up by the army in Lodwar. There will be another garrison that will be built in the Suguta Valley to make sure that people feel, because security is also presence, real presence. So we are deploying, sorry, All manner of interventions and strategies to make sure that we manage our security.
Why don't we have a commission that, of course, or a commission of inquiry that then would look into the extrajudicial killings, now that you mentioned the River Yala cases and as well the involvement of IPOA and IMLUs and all that?
I already had a thorough meeting with IPOA, and we have agreed with them that it is not necessary for establish another task force when IPOA is there, and it is squarely within their mandate to tell us how did Kenyans end up being killed in this manner. And then it was business as usual. 30 bodies in Yala, sijui 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies were. You know, people, you know, there was a container here at the Nairobi area. People were being slaughtered in a police station. How did we end up there? You know, what kind of rogue, you know, institution? And that is why I fired that Kinoti man, you know, because, I mean, it's not right, good people.
Should there be responsibility more than just firing?
Of course, there will be responsibility.
He did not resign. You fired him.
We'll have another.
Okay, can we move this forward, Your Excellency? Yeah. Since you're talking about security and talk about we have involved in DR Congo, we have interest in Somalia. What's
Safi, ndo hali ilivyo sasa hivi mtazamaji wangu. Leo tunasema A, kesho tunasema B. And tunashukuru Mungu hii at least mna uwezo wa kuona namna ilivyokuwa. Ilikuwa hivi lakini sasa hivi akasema hivyo. Sasa tuachane nayo. Ishu muhimu kabisa ambayo naamini watu wengi walikuwa wanasubiria sana kusikiliza kutoka kwa William Samoei Ruto ni ishu hiyo ya the Office of the First Daughter. I think waandishi wa habari wangekosa kumuuliza swali hilo, bas wangekuwa wamefail sana, but big shout out kwa wote ambao walikuwa wanauliza maswali. Nimeona walifanya research nzuri sana and mwisho siku Nabii amepatana na maswali mengi, so ameulizwa na napenda alivyouliza swali huyo jamaa, nitakuonyesha hiyo video. Kuna mwandishi kama alikuwa serious sana na hiyo issue, ikawa anamuuliza Nabii, vipi ile ofisi iko wapi bwana? Ndio hiyo tuko hapa, ndio hii tuko Ikulu na nini, hiyo ofisi iko wapi hiyo ya the first daughter, tunataka kuiona na inafanya kazi vipi? And reaction ya William Samoei Ruto imekuwa very fast sana. Amesema kwamba Charlene Ruto ni mtoto and ni mtu ambaye labda anasukumwa na marafiki zake, tufanye hivi tufanye hivi, and I think ndo imechangia labda yeye kama Michelle pia, unajua babake ni rais na nini, so ndo maana alisema kwamba kuna office of the first daughter na vitu kama hivyo. So yeye kama Ruto amesema yeye hajui issue ya office of the first daughter, hajui na haipo, and yeye anasema kwamba kitu ambacho kipo ni kwamba yule ni mtoto, unaelewa, yule ni mtoto and mwisho wa siku anakuwa ni ana behave kama mtoto and ndo kitu ambacho kimenisumbua sana. Hata kabla hatujaizungumzia, hebu tuone reaction ya William Samoei Ruto, majibu yake kuhusiana na hiyo issue ya Office of the First Daughter.
He's trying to do this, he's trying to do that. Some he gets right, some maybe he needs a bit more consultation, something like that. And that's why I am there.
You're micromanaging
I will, no, no, no. We will support all our governors. Some of them are making the right decision. Some of them are not. We just managed to do something about Meru. In fact, as I talk to you now, there is a conversation with Meru leaders, which my deputy is going on with, to make sure that we support them politically, because the governor does not have so much experience in managing politics.
So you need to manage that.
So we have to help, you know.
Mr. President, I understand that we are out of time.
Yeah.
I need to hand over to our lead moderator, but we've been here for, I think, over 2 and so hours.
Yes.
I haven't seen the office of the first daughter. We'll finish that as you take us home. Where is that office situated?
Leave my daughter Charlene alone. No, these are kids, you know. They are just being children.
Okay.
You know? So you know very well, James, that there is no such office.
Okay.
You know, this is a girl who is just being herself, a child. You know, she has this space with her colleagues, you know.
Our colleagues are pushing her, oh, you know, maybe we could do this, maybe we could do this. But you know, she's okay. You know, she's just being the daughter of William Ruto, and sometimes she doesn't know the divide between the president and the father.
Tapping into the
So, you know.
All right, Mr. President, we have less than a minute, and let's use that to look at, you promised that there would be 50-50 gender representation in cabinet. You have 15 male CSs, 7.
Okay, so hapo kitu ambacho najiuliza ni kwamba kama Michelle Ruto, anaitwa Michelle au anaitwa nani? Charlene, sio Michelle, Charlene. Hapo nimechanganyikiwa kidogo. So Charlene Ruto babake ndio huyo hapo amesema kwamba ni mtoto mdogo and ana behave kama mtoto mdogo na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia movement zake haireflect utoto ambao anazungumzia babake. Angalia anavyofanya tours. I think mwanzo wa mwaka huu, mwaka 2023 ndo sijamuona akisafiri, lakini baada ya babake kutangazwa kama mshindi nafasi ya urais mwaka 2022, nadhani alisafiri sana counties tofauti tofauti, kutana na magavana toka nje ya Afrika, sijui kurepresent Kenya wapi, Dar es Salaam kule Tanzania, sijui Arusha ama sijui ni wapi ndo alikuwa amekutana, ikawa na introduce team yake, akasema Office of the First Daughter na vitu kama hivyo, akataja timu yake, watu wakajua bas hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. So all of a sudden mnakuja kutuambia kwamba ni mtoto mdogo. Yani Ruto sometimes bana, kwa nini unatupimaga lakini? Kwa sababu angalia, anasema ni mtoto, lakini angalia shughuli ambazo mtoto anapewa. Kwa nini basi mtoto anapewa shughuli kama hizo ambazo watu wengine ndo wanatakiwa kufanya? Kama mmetengeneza hamtaki kutuambia, basi sawa tu, haina noma, kwa sababu unajua ana nguvu sasa hivi, ni rais, anaweza kafanya chochote. And umeona namna ambavyo anatetea mwanae. You can do nothing. Hiyo hapo hatuwezi kufanya kitu chochote. But mwisho wa siku tunajua hapo tumechezewa. And hangekubali, hata mimi singekubali. Hangekubali, but anajua vizuri anafanya vibaya. Unaelewa mtazamaji wangu? So ni kitu ambacho hangekubali. But let's wait and see, labda siku itakuja kulipuka. Unajua hakuna kitu ambacho kinafichika milele. Utakuta kwamba leo atasema hivi, kesho ijulikane. Unaona alisema nani, Kinoti aliresign. All of a sudden yeye mwenyewe amekuja kujishika na kusema kwamba Kinoti ni mtu ambaye yeye ndo alimfuta kazi. So unaona vitu kama hivyo mtazamaji wangu. So wacha tusubiri tuone itakuwaje kwaje. Maoni yako ni gani? Nimeona watu wanamwambia yeye ni rais ni muongo, but akiendelea hivyo I think watu watamchukulia vibaya. Yeah, watu watamuona kama mtu muongo, mtu ambaye hastick kwenye maneno yake. Unajua ukisha kuwa mtu kama rais, vitu ambavyo unazungumza unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu unaweza ukawa unasema kitu fulani alafu siku nyingine unasahau unasema kitu fulani, watu hawatakuchukulia serious, watakuona kama mtu fulani ambaye ana jokes na nini, anajifanya, ana pretend na vitu kama hivyo. Mtazamaji wangu, tupia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Mimi naitwa Mr. WJ, hii ni Ulimwengu wa Siasa kama kawis. Kama wewe ni mgeni, basi kama kawa bana, jiunge na familia, mimi nitafurahia sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.